Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
This is what you're waiting for.
Kweli.
Hichi ndicho unachokisubiri, usikie sauti ya Mungu.
To hear the voice of God.
Ndio.
Always, when the eagle is flying,
Wakati wote tai anapokuwa akipaa, kwanza kabisa
first of all, among the things that is dealing with
katika vitu ambavyo anashughulika navyo
is focusing first to see the weather.
ni anaangalia hali ya hewa, jambo la kwanza kabisa,
First of all. Because when the eagle is flying, he's going very higher.
kwa sababu tai anapopaa anaenda juu sana.
So before flying, first he will just watch what?
Kwa hiyo kabla ya kupaa
Weather.
The weather, right?
ataitazama kwanza hali ya hewa.
If the weather is not good,
Kama hali ya hewa si nzuri, haendi.
he cannot. So he knows in this atmosphere of the weather,
Anajua katika hali ya hewa hii
I should not go more higher.
sipaswi kwenda juu sana,
I must fly in this rank.
napaswa kupaa kwa kiwango hiki tu.
Are you hearing me?
Yes.
Because eagle is powerful,
Kwa sababu tai ana nguvu,
so every time he can fly to go higher.
si kila wakati atapaa kwenda juu sana.
No, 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 no.
Hapana, kwa sababu hata upepo una nguvu, unaweza hata kuondoa mawe katika milima.
Because even the wind is powerful. I think you know the wind is power. It can remove even stones in the mountain.
Ni kweli.
I'm talking to you in parable, all right?
Yes.
Yes. So, this is a place that you are missing.
Kwa hiyo hapo ndipo mahali ambapo unapakosa.
You have a big target, but the preparation is not well.
Una shabaha kubwa sana, lakini maandalizi sio mazuri.
You have a big vision, big vision, big vision.
Una maono makubwa sana, maono makubwa, maono makubwa, na unajiona ukiwa kule,
And you're seeing yourself there. But the preparation here is not well.
lakini maandalizi hapa sio mazuri.
This is a place you're struggling for.
Hapa ndipo ambapo unapata shida.
Ni kweli mtumishi unachosema.
You know what I'm saying? This is a place you're struggling.
Hapo ndipo ambapo unapata shida.
Sometimes you can see yourself
Wakati mwingine unaweza kujiona mwenyewe ni kama nakwenda, naenda, lakini ghafla tu unaona upepo na kushinda.
like I'm going, I'm going. But immediately you see the wind overcoming you.
Ni kweli mtumishi.
Not because you don't have a vision.
Si kwa sababu hauna maono, hapana.
No. Your star is very shining star.
Nyota yako inaangaza sana, lakini kuna tatizo katika maandalizi.
But there's a problem in the preparation here.
Hapa unapochukua hatua,
When you take a steps, you find the wind taking place. When you take a step, you see the wind coming, destroying everything.
upepo unachukua nafasi,
So it's confusing you.
unaharibu kila kitu. Kwa hiyo inakuchanganya sana.
I want to talk to you intensively in order you to reach there.
Nataka nizungumze naye kwa makini ili ufike kule.
Remember what I'm saying. No matter how eagle powerful is,
Kumbuka nimesema haijalishi tai ana nguvu kiasi gani,
he can fly even 1,000 miles there
anaweza kasafiri hata kwa maili 1000 kwenda juu sana, lakini
to go higher. But among the things dealing with first,
kati ya vitu ambavyo anashughulika navyo kwanza
the atmosphere of the weather
ni hali ya hewa kwanza,
Kweli.
before going there.
kabla ya kwenda.
So you just don't fly because you have a wing.
Si tu anapaa kwa sababu ana mabawa, hapana, kwamba na mabawa kwa hiyo naweza kwenda kule, hawezi kufika
Because of wings, I can go there. Cannot live there. So already you will be there, but there are some things must be done here. Because so you find like you're like you are seeing yourself, you're going, you're going.
kule. Utafika, ila kuna mambo lazima yafanyike hapa kwanza. Ni kama unajiona unaenda, lakini ghafla
I mean, you can take a 10 step ahead of you,
unaweza kaenda hatua 10 mbele yako,
but you go back even 20 steps.
lakini ukarudi nyuma kwa hatua 20.
Is it true?
True.
Je, ni kweli?
Is it true?
Ni kweli.
Ni kweli.
Yes. You are seeing yourself, I'm going.
Unajiona kabisa kwamba naenda,
And the peace is taking place. You see yourself, you're going.
unaona unaenda, lakini ghafla tu
But immediately, things can happen.
mambo fulani yanatokea,
Many steps back.
Ni kweli mtumishi.
hatua nyingi unarudi nyuma.
I will advise it.
Nitakushauri, na kile nitakachokushauri lazima ukitunze,
And what I advise it, you must keep it. Because it's going to be God advice.
kwa sababu inaenda kuwa ni ushauri wa kiungu.
You will reach there even before getting old.
Utafika kule hata kabla hujazeeka,
Are you hearing me?
I'm hearing.
Yes, still you have enough strength.
kwa sababu bado unazo nguvu za kutosha.
Are you hearing me?
Yes, I'm hearing.
Yes.
Yes.
Be careful.
Uwe makini.
And I saw a man.
Lakini pia nimemwona mwanaume.
This man, he's looking like a man of God.
Huyu mwanaume anaonekana ni kama mtumishi wa Mungu, anatokea Kongo.
He's from Congo. There's an issue concerning Congo. Somebody like, yeah, this man of God is from Congo, so and so and so.
Kuna swala fulani kuhusiana na Kongo, mtumishi wa Mungu kutoka Kongo, kitu cha namna hiyo.
There was kind of a discussion.
Kuna mjadala wa namna kama hiyo.
There's this man from Congo, somebody.
Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ametokea Kongo,
Congo, somebody. It's Congo. There's a man. It looked like a man of God from Congo.
anaonekana kama mtumishi wa Mungu.
So I saw a woman just coming to you, sharing with you.
Kwa hiyo nimemwona mwanamke anakuja anakushirikisha habari hizo.
About one of the man of God
Kwa habari ya mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anatokea Kongo.
is from Congo. Can we go to see?
Tunaweza kwenda na tuone labda,
Maybe because it's very powerful.
sababu ni mtumishi mwenye nguvu sana
Maybe seeing is a prophet, by the way. Seeing is a prophet.
na ni nabii.
Eh?
Ni kweli kuna rafiki yangu ameshare na mimi jana, alikuwa ananipa ushuhuda wa swala lake, lakini kuna jambo nilimwambia, alikuwa anataka kuadopt mtoto, nikawa nimemwambia asifanye kipindi cha nyuma.
Eh? Eh.
Alivyoenda huko akaambiwa kitu hicho hicho. So wakati ananieleza nikawa namwambia kwamba unajua saa nyingine Mungu anaongea na sisi. Kwa hiyo nikawa nampa huo ushuhuda kwamba unakumbuka kuna siku nilikuambia, lakini nimechukua mtumishi wa Mungu kukuambia ndio umeelewa kwamba usilifanye hilo jambo. Lakini kweli aliongelea kwamba kwa nini nisiende, lakini sijafanya chochote.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Make sure you meet with week. Yeah, yesterday. Where did you sit together yesterday? You were where? You and your friend.
Kwenye simu.
In the phone. You not see me there in the phone.
Yes. No. No.
Okay.
Hamkuniona kwenye simu?
Okay. It's God he was with. God, he knows his children.
Mungu anawajua watoto wake.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.